Patikana na mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku na serikali kutumika. Pia tumekamata makosa ya kugushi nyaraka mbalimbali, ambapo katika nyaraka zilizogushiwa ni pamoja na vyeti vya udereva na makosa ya utapeli wa viwanja. Lakini pia katika operesheni hiyo tumefanikiwa kukamata pia pikipiki tano ambazo nyingine zimekuwa kati yake zikiwa zikijihusisha na matukio ya kihalifu, lakini nyingine zinatumiwa na waendesha pikipiki pasipokuwa na uhalali wa umiliki wa pikipiki hizo. Lakini pia tumekamata televisheni za aina mbalimbali tano, ambazo televisheni hizi ni zile ambazo zimeibiwa katika matukio mbalimbali ya kihalifu, hususan ya matukio ya kuvunja nyumba usiku na kuiba. Lakini pia tumeweza kukamata magunia mawili ya bangi ambayo yalikuwa yanasafirishwa, na magunia hayo yalikuwa yakatumike kwa watumiaji wanaovuta bangi pasipo uhalali, yamekamatwa. Lakini katika operation hiyo tumefanikiwa pia kukamata mifuko ya plastiki ambayo ni katoni 1162. Lakini tumekamata mtumbwi mmoja ambao ulikuwa ukitumika kusafirisha mifuko ya plastiki na kuingiza katika mialo iliyoko ndani ya mialo iliyoko katika ziwa Victoria katika mkoa wa Mwanza. Nikianza na ile tukio la kupatikana kwa mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku na serikali. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba siku ya tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2025 ilikuwa ni majira ya saa 5:30 za usiku, huku katika mtaa unaitwa Nyanguruguru ambao upo katika kata na wilaya ya Ilemela. Mtu mmoja aitwaye Stanislaus Chacha Weria ana umri wa miaka 22, mfanya biashara na mkazi wa kata ya Guta katika wilaya ya Bunda mkoani Mara. Alikuwa na mwenzake aitwaye Byabato Prudence Gideon ambaye umri wake ni miaka 34. Huyu kazi yake ni mvuvi na mkazi wa wilaya ya Misenyi iliyoko katika mkoa wa Kagera. Watu hawa walikamatwa wakiwa na mafurushi yaliyofungwa kwenye mifuko ya sandarusi, mafurushi 165 ambayo ndani yake kulikuwa na katoni 1162 za mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku kuingizwa na kutumika nchini. Katika ukamataji huo pia jeshi la polisi tuliweza kukamata mtumbwi ambao ulitumika kubeba mifuko hiyo. Mtumbwi huo una namba za usajili TMZ 01245 kwa jina la MV Kabula 1 ambao ulikuwa unatumika kusafirisha mifuko hiyo ya plastiki ndani ya ziwa Victoria. Mtumbwi huo pia umekamatwa. Upelelezi wa tukio hili unaendelea ili kubaini mtandao wa uhalifu huo na watuhumiwa wengine ambao wanajihusisha na uhalifu huo ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Uchunguzi huo tunaendelea kuufanya jeshi la polisi tukishirikiana na taasisi nyingine za serikali kama NEMC. Tumewashirikisha katika uchunguzi huo, tunaendelea kuwashirikisha. Ndugu waandishi wa habari, tukio lingine ni ile la kukamatwa kwa watu wanaojihusisha na kugushi vyeti vya udereva. Ni kwamba siku ya tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2025 ilikuwa ni majira ya saa 6:30 katika ofisi ya mkuu wa usalama barabarani Wa Mwanza. Mtu mmoja aitwaye Dennis Lucas, huyu ana umri wa miaka 36, dereva na mkazi wa Bugakama, kijiji cha Bugakama. Kijiji hicho kiko katika wilaya ya Kwimba. Bwana huyu alikamatwa akiwa na vyeti vya kugushi baada ya kuwa amefika katika ofisi ya mkuu wa usalama barabarani wa mkoa kwa lengo la kuongeza madaraja katika leseni yake. Baada ya mahojiano na ufuatiliaji wa kina uliofanywa na askari wetu wa upelelezi kwa nyakati tofauti, tulifanikiwa kuwakamata pia watuhumiwa wengine 8 ambao wanahusika katika mtandao huo wa kugushi vyeti vya VETA na barua za uhakiki wa leseni kutoka kwa mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Watuhumiwa hao 8 tuliowakamata, majina haya ya ndugu waandishi wa habari, hii ni mifuko ya plastiki iliyopigwa marufuku na serikali kutumika kwa matumizi ya watu katika hapa nchini, na mifuko hii imeweza kukamatwa kutokana na operation iliyofanywa na jeshi la polisi, na mara zote operation hizi tunazifanya baada ya kukusanya taarifa mbalimbali kutoka kwa raia wema, lakini taarifa nyingine za kiintelijensia tunazozifanyia kazi ndipo tunapata mafanikio haya. Kwa hiyo haya ni mafanikio yaliyotokana na taarifa nzuri, lakini ni mafanikio yaliyotokana na operation, mipango mizuri ya operation za jeshi la polisi ambazo tumeweza kukamata katoni hizi za mifuko ya plastiki. Na bila shaka mtaweza kuona kama hizi katoni zote zingeweza kuingia katika soko zikauzwa, ni kwa kiasi gani ingeweza kusababisha uharibifu wa mazingira. Uchunguzi wa tukio hili unaendelea kufanywa na jeshi la polisi tukishirikiana na wenzetu kutoka NEMC, na uchunguzi kama nilivyosema bado unaendelea. Hao watuhumiwa tuliowakamata kama nilivyowataja wanahojiwa, lakini uchunguzi zaidi unakwenda mbali zaidi ili kubaini mtandao mzima wa uhalifu huu, ikiwa ni pamoja na kuwapata hata waliokuwa wakimiliki wa yule mtumbwi, bado ufuatiliaji unaendelea. Kwa hiyo